Lakini leo nataka nikarange mpaka jirani wasikie tu harufu ikinukia. Sasa hapa hakuna mchezo. Vile njaa imenipiga. Mimi ndio mpishi hodari. Waluya na chakula. Ha. Wanasemanga tu Waluya, lakini sasa hii Uluya imezidi. Nakula napiga chakula mpaka majirani wanasikia tu ikinukia, wanasema ai, kwani hapa kuna msee wa catering? Kuna msee wa catering huku ndani. Hii mayai najua sasa inatesa majirani huko nje. Wanasikia tu harufu wakimeza mate, na mimi huku taka hivi sasa. Kai hii sembe. Ai! Ai, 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 ai.
Nasema mimi siwezi lala nje na mtu anapika mayai hapa, harufu inatembea kila mahali. Kama jirani ni wazuri bwana.
Sasa hii kuna jirani hapa anaitanga Kijuba. Huyo shida imechapa, hata afadhali mende iko kwa nyumba. Jamani kunusanga tu chakula ya watu. Anaambia huyu jamaa alipika jana nyama. Leo ni kama anapika mayai. Leo wacha nimpate hapo nje, nimpate. Wacha nimpate hapo nje. Wacha nimpate hapo nje. Sasa acha niangalie na kwa majirani wengine na marafiki wana time Mungu tu saa ya chakula ndio wanakuja. Acha niangalie kama kuna mtu anakuja. Nisikuwe nakula na nikapata mgeni wa ghafla.
Mungu akusaidie.
Kijuba. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa kwa maombi.
Ile kila siku tu nikianza kupika napatanga tu umekaa kwa mlango wangu. Kwani unanga kitu ya kukula ndugu yangu?
Si ninakwambia nimekuwa kwa maombi hapa chini. Wewe umeona nikikula?
Umesema nini?
Si nimekuwa kwa maombi. Si umenipata kama nimepiga makoti hapa, nimekuwa kwa maombi.
Hii ni kanisa, si ndio?
Maombi inafanyikia mahali popote ndugu yangu bwana.
Ungefanyia kwa kona ya nyumba yako, mbona ufanyie kwa mlango yangu?
Unajua sasa panya, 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 panya.
Nakwambia sitaki kusikia mambo ya panya. Nikifungua macho ukuwa umetoka mbio sana.
Lakini ufanyie mzuri ndugu yangu.
Kwani kila siku nakuwa napika chakula unakuja unakaa hapa.
Hiyo si mzuri. Jifunze kusaidia watu.
Kunusa tu harufu kikula, huwezi nunua mboga. Ng'ombe wewe. Mwingine amejikalisha hapa. Nyenye nyenye anaomba. Kwa nini kanisa? Sasa nikule ama kuna mwingine tena? Sasa nikule ugali yangu na amani. Unanusa harufu ya Kuna kila siku nakuwa nakula ugali. Oh, jirani ananusa harufu yote. Nipate chakula. Hey, haiko. Sasa wazee wa kitambo walisemanga unaketi kitako. Unaketi kitako. Ugali itakujua. Sala kwanza. Mungu bariki chakula. Nikimenga kitonge ya kwanza na ya pili. Vile mtamu kweli kweli. Nani? Mboga imepeleka wapi ladha? Nilijua tu huyu jirani yangu anamaliza ladha kwa chakula. Sasa nitakula hiyo. Hiyo ugali nitakula. Huyu lazima nimtafute. Hakuna. Huyu jamaa kila siku ndakuwa napika chakula anamaliza ladha. Ako Kijuba. Kuja. Kijuba. Kuja.
Unaniita na juzi umenifukuza kwako.
Ndio hii ugali nimekuletea. Kuja, kuja.
Ai mwana, unakuwa mtu mwingine mzuri sana bwana.
Ili twende tukulie mbele, twende.
Eh? Unasema umeniletea sembe?
Unakuja unamaliza ladha kwa chakula yangu hapo unasema nikuletea sasa. Kuja.
Sasa unaniambia umeniletea chakula.
Kuja nikupeleke.
Kijiji kikubwa. Chief mkubwa. Hakuna kesi, watu hawana kesi. Kumekuwa na amani. Kwa nini? Muda mrefu sana. Kwa nini? Watu hata wapigani, kesi hakuna. Kijiji kimekuwa namna gani na amani kwa nini?
Hii maana lazima ifike kwa chief.
Wewe ndio umenitoa kwa nyumba ni unataka kunipatia chakula.
Kila siku unakujaga kwangu
My Mimi unanifinya hivi.
kila siku nikipika chakula lazima tuende kwa chief.
Wewe.
Wewe lazima ufike kwa chief.
My
Kila siku unapika ugali unamaliza ladha.
My friends, my friends,
Nani anaripoti mwingine hapa? Nani anaripoti?
Wewe usijaribu kuleta
Leo utalipa.
Tulia,
mchezo hapa.
Umeniibia sana.
nyamazeni, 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 nyamazeni.
Kama ungekataza vita ningekuwa nakutandika wewe.
Nani amevuruga mwingine?
Ni vile niko na ugali lakini
Nani amevuruga mwingine? Nani amevuruga mwingine?
Ha? Wewe, wewe, unanijua kweli wewe?
Tulia, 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 tulia bwana. Nani amevuruga mwingine?
Hmm? Hmm?
Kijuba bwana, umepatikana mara ya pili.
Angalia macho vile jamaa ameniweka tondi wewe.
Haya, haya. Sawa, sawa. Nani anaripoti mwingine?
ni mimi.
Aha.
Hmm? Chifu bwana chifu.
Aha. Usiniguze bwana, usiniguze.
Wacha kwanza niweke ugali chini kwa heshima ya chifu. Usiguse hii ugali ndio iko na kesi.
Kwani shida iko wapi?
Tafadhali. Eh? Yaani kila siku chifu. Si unanionanga mimi natoka asubuhi saa 10?
Nani unaona lungu hii?
Naiona vizuri sana.
Unaona lungu hii?
Naiona vizuri sana.
Anzungumuza, anzungumuza, nzungumuza, nzungumuza.
Ah, ongeeni tukule nini?
Natokanga asubuhi saa ngapi?
Nyamaza.
Saa 10. Baridi inanipiga nje, niko na ile koti imeraruka kama yako hivi.
Wewe ni mwenye chakula kweli? Zungumuza.
Naendanga nayo kazi.
Umesema koti yangu imelaluka?
Eh? Hapana, pole pole kwa hiyo, lakini niko na koti imeraruka, naendanga nayo kazi. Mimi niende nipige mawe.
Simama straight kijana bwana. Toa mikono huko bwana.
Nipige mawe kwa side, nipige mawe angalau nipate cha kuku. Nakuja nanunua ugali nimepika sembe vizuri.
Wewe ndo mshtakiwa?
Huyu ndio mshtakiwa.
Si unaona nimenyamaza ni nini wewe?
Mimi nakaranga chakula yangu, kumbe kuna nugu tu pale. Samahani kwa kumuita ndugu, asha muhusu matusi.
Kesi ilikuwa imekosekana bwana. Kesi ilikuwa imekosekana.
Huyu kijana bwana anachungulia tu pale, ananusa tu harufu yote ya chakula, anameza harufu yote bwana,
Imeisha nguvu kwa makoti.
Amemeza harufu ya chakula wako.
ananiachia. Hii chakula haina ladha bwana.
Chakula wako amemeza harufu.
Amemeswa harufu bwana.
Ukoshua chakula wako amemeza harufu.
Hii hata unaweza onja mkubwa bwana.
Naweza zubutu, naweza usizungumze,
Toa mikono hapa.
Unataka kunivunja mkono wewe?
Chakula haina taste bwana. Unaona nilipiga tu kama mtu wa mjengo, ila haina haraka.
nitakunyorosa bwana, nitakunyorosa, nitakunyorosa.
Kia, hakuna ladha.
Acha niunguze kwanza kama nione kona.
Sasa umeninyima chakula uletee chief. Umeninyima chakula uletee chief, si ndio?
Hivi sikule kubwa sana juu utaongeza roiko. Ni ya kwanza tu kama haina ladha.
Ah, wewe bwana, tumekuletea chakula hii ina ladha. Chief, kwani ilikuwa tena ikuwa hivi?
No. No.
Unasikia ina ladha bwana chifu. Aki naumia na huyu jirani yangu. Naumia na huyu jirani yangu sana.
Sasa unaona uchinga yako?
Fine. Fine.
Na hii pesa ikijaribu
Nipe pesa fine bwana.
Chifu, na hiyo pesa unipatie, niende ninunue unga ingine.
No, no, tulia, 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 tulia.
nimewazoea nyinyi mnapendanga kuchukua pesa za
Nipe pesa.
Nimefilisika juu ya huyu kijana
watu
Nipe pesa bwana.
sana.
mkienda nini?
Mwana kijiji mnatajirika bwana.
Chifu, nipe hiyo pesa.
Pesa. Uvute harufu ishe. Ukishamaliza kuvuta harufu ishe, unirudishie.
Hey, bwana chifu, hii ni chakula kweli.
Alivuta harufu kwa chakula yako, sasa wewe vuta harufu unirudishie.
Harakisha bwana.
Umemaliza?
Unajifanyanga hapo uko na kiburi sana.
Umemaliza? Alivuta harufu kwa chakula yako muda gani? Unavuta harufu kwa chakula wenyewe sana. Leta.
Nimemaliza bwana chifu.
Shika.
Kwani huko nipatie hiyo pesa chifu?
Si ni hivyo? Eh?
Mm.
Ulifikiri utanivuruga vile unafikiria hivi?
Na mulisema kila mtu achukue ripoti yake. Kila mtu achukue ripoti.
Sasa
Ripoti yako umechukua umeweka kwa mfuko.
sasa sikuli.
Yaani chifu bwana, mimi nilete tu kesi yangu yote kubwa. Unirudishie tu chakula haina ladha alafu unakuja
Unasikia aje saa hii?
Ondokeni, ondokeni.
ungenipatia hata shilingi 10 nikule.
Unasikia aje saa hii?
Wewe niacha mimi.
Unasikia aje?
Na kuingia mandondi saa hii.
Unataka vita wewe?
Unafikiri unanitisha?
Uko na bahati nimeseeka wewe.
Wewe nimeona
Wewe chifu unanishika shika watu wewe. Wacha ni
unajua shilingi 10 unajua ni unga bandri mzima. Hii Januari ni siku ya 40.
uko na bahati wewe.
Sitazungumza tena, sitazungumza tena.
Unajua Januari kuna siku 40, hiyo ni unga kilo mzima.
Sitazungumza tena. Sitazungumza tena.